Umoja wa Wanawake wa UWT wilayani Arumeru mkoani Arusha wamejitokeza kufanya usafi kwenye soko la Kisongo pamoja na kutembelea kituo cha watoto yatima cha Genesis na kushiriki nao chakula cha mchana katika kata ya Matevezi kwa lengo la kuadhimisha miaka 41 ya Chama cha Mapinduzi. Akizungumza mjumbe wa baraza la jumuiya ya wanawake UWT Taifa, Bi Anna Msuya, amesema kuwa wameona wasiadhimishe peke yao bali kwa kushiriki kwenye shughuli za kijamii ambazo zinawagusa jamii moja kwa moja. Bi Anna amesema kuwa changamoto zilizopo katika kituo hicho cha watoto yatima ni ukosefu wa maji, lakini yeye kama kiongozi atahakikisha anafuatilia swala hilo kwa kuzungumza na mamlaka husika ili kupeleka huduma ya maji kwenye kata hiyo ya Matevezi. Hata hivyo, ameongeza kuwa kama jumuiya ya wanawake UWT wa Chama cha Mapinduzi, nia yao ni kuona wanafikia watu wanaoishi kwenye mazingira magumu na wenye uhitaji ili kuwasaidia pale wanapoguswa.
Leo katika kuadhimisha miaka 41 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, wilaya ya Arumeru, umoja wa kina mama umefanya kazi zifuatazo. Ulianza kufanya kazi ya kusafisha soko letu. Baada ya kusafisha, tukatoa ujumbe wa mwaka na tumaliza kutoa ujumbe wa mwaka. Sasa tumemalizia katika kituo cha watoto yatima ambapo tumefika, kiko hapa katika ndani ya kata ya Matevesi. Tumefika tumekuta changamoto walizonazo, swala kubwa likiwa swala la maji na huduma ya afya. Lakini si hilo tu, kwamba watoto yatima wanatakiwa kuenziwa, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tunatakiwa tuonyeshe upendo kwanza kwa kuwapenda jamii, hasa makundi maalum. Mimi kama mjumbe wa halmashauri kuu nasema jamii hii ina uhitaji. Hatuwezi kujua miongoni mwa wao watoto ambao hawana wazazi kwa sasa wanaweza kuwa nani kwa taifa letu, na baadaye wakawa na manufaa sana kwa nchi yetu.
Kwa upande wa mjumbe wa halmashauri kuu katika wilaya ya Arumeru Bi Tausi Swalehe amesema kuwa kutoa ni tabia, lakini pia si lazima uwe na fedha nyingi ndipo utoe, bali ni kuwa na utaratibu na moyo wa kusaidia kwa karibu makundi maalum wakiwemo yatima.
Napendaga kusema kutoa ni tabia, moyo kila mtu anao. Kwa hiyo sisi kama wanawake, sisi kama kina mama wa Arumeru, leo tumeamua kuja kuadhimisha maadhimisho yetu ya miaka 41 katika kituo cha watoto yatima. Tumekula nao, tumefurahi nao na wenyewe wamefurahi sana kwa kuja kuwatembelea.
Naye Mary ambaye ni mlezi wa watoto yatima katika kituo hicho cha Genesis amepongeza umoja wa UWT na amesema kuwa mpaka sasa katika kituo hicho wanawalea watoto 28, ambapo mmoja kati yao ana miezi 3 ambaye alitelekezwa na mama yake mzazi eneo la Ngaramtoni. Hata hivyo, amesema kuwa changamoto kubwa wanayokutana nayo ni ukosefu wa huduma ya maji, ambapo wanateseka kutokana na uhitaji pamoja na huduma za afya, na kuomba serikali iangalie pia vituo hivyo vya kulelea watoto yatima.
Ninashukuru kwa kuwaona mmekuja kututembelea. Ninawasihi na wengine waje watutembelee. Yaani maji ni ya shida. Yaani maji ni ya shida. Maji wamepeleka barua, lakini wanasema sijui maji hayapatikani haraka. Bima tukienda hospitalini, tukapeleka hospitalini na bima, tunaenda tunapewa dawa, lakini hatupewi za ugonjwa wote ambao mtu anaoumwa. Tunaandikiwa dawa zingine, tunaenda kuchukua famasi, tunaenda kununua famasi.
Nikiripoti kutoka hapa kata ya Matevezi wilayani Arumeru mkoani Arusha, mimi ni Alphonse wa Kusaga TV.